Pale.
Sauti.
Sauti sauti kidogo Kiprono, watu wakusikie.
Wanasikia. So mimi nataka niongelee mambo machache kwa sababu ya muda. Mimi ni kwanza nianze kwa kutuma pole kwa familia ya ndugu Albert ambaye aliuawa hapa Central baada ya kuletwa kutoka kwa Homa Bay. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba nchi yetu ya Kenya kwa sasa tuko safe ukiwa mikono mwa machangili ama terrorist kuliko mikono ya polisi.
Mwambie arudishe simu yake nyuma.
Na hii ni kutokana na security ambayo imekuwa mbaya.
Songa nyuma tafadhali.
Si imeanza juzi, imeanza tangu. Na tumekuwa tukisema Waziri Murkomen afanye kazi yake. Tumekuwa tukisema hivyo. Tangia Murkomen aingie pale, watu wanauawa. Utu imeisha. Last week ama ile wiki ingine, father alipigwa risasi pale. Ong'ondo Were akauawa hapa. Juzi juzi kijana ameuawa kule Kisumu, Laikipia. Na ndio hii sasa ambaye mwenye ameuawa hapa Central. Hii inamaanisha kwamba sisi wananchi tuko unprotected. Na kazi ya kwanza ya serikali kulingana na wale ambao wamesoma hii siasa, kazi ya kwanza ya state ndio iko in place ni kusecure life. Wachana property, life. Lakini hii serikali iko obsessed sana na property than life. Leo asubuhi nimeamka nikaona, nilikuwa napitia intelligence report kwa sababu pia sisi tunasoma intelligence. Kuona naona senator moja ambaye ni nominated senator anaitwa Nyamu. Hata nashinda nani alichagua watu. Nyamu anaandika huko anasema maybe opposition ndio ilihusika kuua huyu. Sasa unashangaa nani aliwapea watu akili, nani aliwapea watu kazi? Opposition kwani kama kazi ya government ni nini? Huwezi tuambia opposition ilienda pale ikamtoa ikamleta Central. Tumeconclude tukajua kwamba huyu kijana alitolewa pale Homa Bay akaletwa hapa Central kwa sababu alikuwa anataka kuuawa. That is the real thing. Tusiambiwe hapa ho kulikuwa na nini. Huko Homa Bay tuko na Central Police Station ya Homa Bay. Pale kuna DCI. Kwani wangefanya pale? So Karen Nyamu anaongea pale, sijui anaongea nini. Hata anashindwa mbona nominated people wanatoa mtu kama Orwoba na how? Sisi tumesema kama utumia akili kukumbuka, tafadhali kama unatumia akili, kama boyfriend alienda na akili yako, kaa kando. Kwa sababu hauwezi ingilia mtu amekufa alafu unaongea maneno ya ujinga. Sisi hapa tunataka watu wanatumia akili. Nyasha tutaki. Ya mwisho nikiongelea maneno ya Wamunyoro. Wamunyoro si mkabila, tusidanganywe. Wamunyoro amekuja juzi akasema cousins. Hi cousins. Hi. Hi cousins. Hii kitu imeuma hao watu. Akina Sudi, akina nani wanakimbia kila mahali. Sasa wacha niwaulizeni. Watu wa Western na watu wa Nyanza. Hao ni mashemeji, wanajiita mashemeji. Si ndio? Hatujaisikia mambo iki wakisema ho ni ukabila, lakini Wamunyoro amesema tu hi cousins, watu wameanza kuchemka. Juzi huko Kapseret wamefanya empowerment. Wanasema wamefanya empowerment. Mimi niko na list ya watu ambao walipata hiyo. Kwa sababu mimi natoka huko, mimi natoka Kenya. Sudi ni mbunge wangu. But nimepata hiyo list ya watu ambao walipata pikipiki walipeana pale ni 6 out of 60, out of 68 ambao walikuwa wamesema pale. Muhindi alirudisha vitu yake usiku. No, my friend, you are aware. Just relax, I inform you.
Just concentrate.
Okay, sorry. Just shut up, my friend. Sasa iko hivi. Pale walirudisha. Alafu Sudi akasimama pale akaongea maneno mabaya ambaye kiongozi mbunge. Order, order. Mbunge ambaye amechaguliwa hafai kuongea. Mbunge anaongea maneno mpaka CS wa Treasury alikuwa kando kama speaker akashangaa. Mbunge anaongea mambo ambayo wanawake na vijana wale wa mama hawafai kusikia. Hao ni wabunge. Sijui nani hata tulikosea. Lakini 2027 nataka tuambie tutajipanga. So mimi nataka niwaambie, Sudi amesema Wamunyoro ndio mkabila. Kama Sudi anaamini kweli huyu Wamunyoro ni mkabila na yeye mwenyewe ni Mkenya, si mkabila, mbona achukue hiyo empowerment apee watu wa village moja kule Kapseret na ni watu wake hapo? Mbona hakuchukua hiyo empowerment akapea watu kule Turkana? Kwa sababu Turkana unapata watu wana 200 kilometers ndio wapate kishaki. Sudi kwa sababu yeye ni Mkenya, achukue hiyo empowerment apeane kule Turkana, kwa sababu yeye si mkabila, ama apeane pale Nyamira ndio tujue mbona anapeana pale, kwa sababu hauwezi tuambia kila mtu akona kwao, si ndio? Na kila mtu akona na kabila yake.
Si ndio? Mimi siwezi sema ati mimi sasa nafanya interest ya watu wa Mount Kenya. Hapana, wao wako na mila zao na kila. So tusiwaambie hapa ni maneno ya ukabila. Nataka niwaambie Munyoro, endelea kuinject. Sisi tumewajia Wanyoro wale wa juu. Wale wengine hao wa chini sisi ndio tuna deal na wao. Wa Munyoro pale juu, finya, finya. Mungu awabariki.